Watazamaji wetu tunawakaribisha sana katika somo la leo. Hivi leo tutakuwa tunazama katika kuangalia kile kitabu Nguu za Jadi. Hivi leo tutazama katika kuangalia wahusika. Tutaangalia wahusika wote kutoka muhusika mkuu hadi muhusika yule ni mdogo zaidi katika kile kitabu. Tulisema kwamba iwapo hujui wahusika, basi wakati wa mtihani utakuwa katika hali ya kuchanganyikiwa. Manake ukijua wahusika unaweza kujua sifa zao. Unaweza kujua sifa zao na unaweza kujua maudhui, kwa sababu kila muhusika ana hadithi yake kutoka mwanzo hadi mwisho. Na kwa hivyo katika uchambuzi wa fasihi, kipengele ambacho ni muhimu sana ni kujua wahusika, kwa sababu muhusika mmoja atakueleza sifa za muhusika mwingine kulingana na vile wana uhusiano katika kile kitabu. Yale matendo yao utayajua kupitia wahusika wengine, na kwa hivyo ni vigumu sana kuchambua kitabu ama kuchambua riwaya ama tamthilia ama hadithi fupi bila kujua wahusika. Na kwa hivyo video ya leo tutakuwa tunaangalia wahusika kutoka mhusika wa kwanza hadi wa mwisho, yani mhusika mkuu hadi mhusika yule wa mwisho. Tutaangalia sifa zao, tutaangalia mahusiano yao na wahusika wengine, kisha tutawapatia sifa. Tutawapatia sifa na tutaeleza sifa moja baada nyingine. Kwa hivyo tunakukaribisha rasmi. Kama ni wakati wako wa kwanza kutazama video zetu, achukua nafasi hii, bonyeza subscribe, bonyeza alama ya like na alama ya kengele, na tunashukuru sana kwa wale ambao wamekuwa ni subscribers wetu, wale ambao hurejelea hapa. Kuna wasikilizaji wetu ambao hurejelea hapa mara kwa mara kufanya marudio. Pia wale utazama video zetu kutoka mwanzo hadi mwisho pia wamechangia sana kukuza chaneli yetu. Pia wale ambao utazama mara kwa mara, pia wale ambao ni subscribers, wale ambao hubonyeza like, hawa ni baadhi ya watu ambao wamechangia katika kuikuza chaneli hii. Ukiangalia hapa chini unaona subscribers wetu wanaendelea kuongezeka kwa sababu yako. Kwetu hapa studio turudi katika kuangalia kazi ya leo, na tunaangalia sifa za wahusika. Tutaanza na mhusika wa kwanza ambaye anaitwa Mangwasha. Kuna mhusika pale anaitwa Mangwasha. Yule mhusika Mangwasha alikuwa ni mke wa Mrima. Alikuwa ni mke wa Mrima. Yeye na Mrima walikuwa na watoto wawili ambaye ni Sayore na Kanjewa. Alikuwa na watoto wawili, Sayore na Kanjewa. Yule Mangwasha utapata kwamba alikuwa ni mhazili katika afisi ya chifu, yule chifu ambaye anaitwa Mshabaha. Hawa ni baadhi ya wahusika ambao tutakumbana nao katika kazi hii ya leo. Tuangalie sifa zake Mangwasha. Mangwasha alikuwa na sifa gani? Yule mhazili katika ile afisi ya chifu. Utapata kwamba Mangwasha alikuwa na sifa ya kwanza, alikuwa mwenye bidii. Na kwa kueleza sifa hii utapata kwamba alikuwa anafanya kazi yake ya uwazili kwa moyo wa kujituma, na utapata haya katika ukurasa wa 58. Utapata kwamba aliweza kufanya kazi nyingi pale ofisini mpaka akaweza kuwasomesha wanawe kupitia ile kazi. Sifa ya pili, alikuwa ni jasiri. Yule mwanamke hakuwa anamuogopa mtu yeyote. Utapata kwamba aliweza kufichua ukatili uliopangwa na wapinzani wa Lonare. Kumbuka Lonare alikuwa ni mpinzani wa kiongozi wa pale ambaye anaitwa nani? Ambaye anaitwa Lesulia. Alikuwa anaitwa Lesulia. Utapata kwamba yule aliweza kufichua ule ukatili ulikuwa umepangwa. Yale mambo tuyapata katika ukurasa wa 11. Sifa ya tatu, alikuwa ni mtetezi wa haki. Mangwasha alikuwa ni mtetezi wa haki. Utapata kwamba aliweza kutumia uwezo wake kama mhazili katika ile ofisi ya chifu kuwaokoa Waketwa. Kumbuka Waketwa walikuwa wanaonewa sana, walikuwa wanadhulumiwa. Na utapata kwamba kazi zote za kiserikali zilikuwa zinapewa wale Wakule, ile kabila ya Wakule. Kuna makabila mawili pale katika kile kitabu, kabila la Wakule, alafu kuna kabila la Waketwa. Waketwa utapata ni wale wanadhulumiwa pale, na utapata kwamba kabila la Wakule ndilo lilikuwa la yule kiongozi wa pale Lesulia. Na utapata kwamba yule Mangwasha aliweza kutetea haki za wanyonge. Utapata kwamba Waketwa aliwaokoa kutokana na maangamizi ya mtemi. Kwa hivyo yule mtetezi wa haki. Sifa ya nne ya Mangwasha ni mwenye msimamo thabiti. Utapata kwamba alikataa wazo la chifu la kuolewa na Sagilu. Sagilu alikuwa anataka kumuoa, lakini anamfurusha Sagilu na kumrushia mrungula wake. Hivyo utapata kwamba yule ni mwanamke mwenye msimamo thabiti. Alikuwa anataka achane na Mrima aolewe na yule ambaye anaitwa ni Sagilu. Utapata kwamba Mangwasha ni mzalendo. Ni mzalendo kwa nini? Kwa sababu alifichua ukatili uliopangwa na wapinzani wa Lonare katika ile jamii. Sifa inayofuata ya sita ni kwamba yule ni mwanamke mwenye kuwajibika. Utapata kwamba anawajibika kama mzazi. Aliweza kuwashughulikia wale watoto wake. Akawasomesha, akawapa chakula na kuwalisha na kuwavisha. Yule ni mwanamke mwenye kuwajibika. Sifa inayofuata ni kwamba ni mwenye mapenzi ya dhati. Yule mama mwenye mapenzi ya dhati, utapata kwamba alimpenda Mrima kwa jinsi alivyokuwa, wala sio kwa utajiri. Ndiposa alimkataa Sagilu. Tunashukuru sana kwa kutazama hadi wakati mwingine.